Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Testimony TV, maandalizi yanaendelea, na hapa ni majiko tayari na joto. Niliwahi kuzungumza kwamba kabla hujaingiza vifaranga vyako lazima uhakikishe chumba hicho tayari umeshaweka joto. Mimi nina umeme na ninaweza nikatumia umeme kwa sababu nina full set of solar hapa. Lakini sasa shida zile taa zinazoleta joto, zile balbu zinapasuka haraka sana. Zikisha kupata joto tu zinapasuka. Sasa kuepusha hayo ndio maana natumia mkaa. Na wala sipati gharama yoyote kwa sababu huu moto wanakaa nao siku mbili tatu, ikizidi sana tano, siku tano, joto linakuwa halina tena kazi kwao. Kwa hiyo hapa nimeshaweka moto, lakini vifaranga ndio vimeenda kufatwa. Na saa hizi ni saa ngapi? Ni kitu kama saa 3 na kitu hivi. Saa 3:30. Saa hizi ni saa 3:30. Unaweza kuona saa 3:30 usiku huu wa tarehe 6. Unaweza kuona tayari nimeshatenga moto. Unaona huu moto? Unaona ule moto? Kwa hiyo wale watakapofika tu wanakuta chumba tayari kina joto. Lakini pia chumba tayari kinakuwa kina mwanga wa kutosha. Ndio maana nimeweka hii taa. Hii taa sio ya hiti, hii taa ni ya mwanga. Lakini haya majiko mawili yanatosha sana. Humu ndani nilimo, yani kuna joto kiasi kwamba hawawezi kutetereka hata kidogo. Hii niliyoitengenezea buda hii ni artificial. Nimetumia singboard. Ile singboard moja ile nimeichana katikati kwa marefu, ndio nimeikunjia hapa hafu seko kama ambavyo unaona. Kwa hiyo wakitimiza mwezi tena hao broiler kwa sababu wanaenda sana, pengine wiki 2 tu, ninafungua ili nawachia room hii nzima, au ninawapeleka kwenye mabanda kule, kwa sababu sijawahi kuwafuga. Kwa hiyo nitaangalia mwenendo wao wa makuzi, nitawapeleka kwenye mabanda. Lakini kama hao wangekuwa ni wale Sasso au broiler, wanakaa hapa mwezi mzima. Wakishafikisha wiki 2 wanakuwa tayari wameshapanuka, huu mnakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ninachofanya, natoa hii buda, inaitoa, naacha room wazi. Kwa hiyo namwaga pumba chumba kizima. Hii tiles yangu wala usionee huruma, wala haina madhara, haipati madhara yoyote. Ukishamaliza kuisafisha inatakata tu, inakuwa inarudi vile vile ilivyo. Na pumba ambayo naiweka naitandika hapa chini, nikikosa zile soda za mbao, basi hii ndio ambayo naiweka. Ni yale makapi ya mpunga. Nafikiri umeyaona haya makapi ya mpunga, ndio tunatandika hapa chini. Tukishatandika tunayasawazisha vizuri, yanakuwa level, alafu ndo tunafuata magazeti. Kwa nini tunafuata magazeti? Wale vitoto vinakuwa bado vina ngozi laini miguuni, nyayo zao bado ni laini, ili wasijichome. Na unajua haya ni makali haya, naweka vizuri ili uyaone. Haya ni mapepe, mapepe au maganda ya mpunga. Mpunga ukishakobolewa kunakuwa na aina mbili ya pumba. Hii ni ile makapi ile wanaita sijui backups, sijui inaitwaje sijui, hizi hapa. Kwa hiyo alafu tena kunakuwa na ile pumba laini, ile inatokea njia yake na hii inatokea njia yake. Kwa hiyo hii ndio tunaanza kutandika hapo chini. Ukishatandika hii baada ya kukosa yale ya mbao yale masada ya mbao yale, ukishatandika hii umesawazisha vizuri, ndio unafuata magazeti. Hapa unakuja kumweka kifaranga wako kwenye mkeka mzuri kabisa, anakuwa free, ana enjoy, anacheza bila wasiwasi yoyote. Kwa hiyo hapa haya magazeti naweka baada ya siku 3 natoa, naweka mengine. Baada ya siku 3 natoa, naweka mara mbili au mara tatu. Basi baada ya hapo nawaachia mpunga peke yake. Miguu yao inakuwa tayari imeshakomaa. Kwa hiyo from there tunaweka chakula. Na madubashara ya chakula kwa vifaranga kwa sababu bado ni wadogo. Ni haya hapa. Nitakuonyesha kila kitu. Nafikiri unaweza ukaona hilo hapo ni la kwanza.
Na hilo hapo ni la pili kama unavyoona, lakini nitaweka na la tatu. Nitaweka na la tatu. Yes. Nitaweka na la tatu huku pembe humu sehemu kama hii nitaweka maji. Kwa sasa siweki juu ya tofali, naweka hapa chini na pale chini pia pale, alafu wengine na pale, alafu pale pale kati pale penye nafasi kubwa pale pale nitaweka pia sinia kama hili. Chakula kikija na vifaranga naweka hapa. Kwa hiyo vifaranga wanajaa kwenye masinia, wanakula, wanaenjoy bila tatizo. Hii ndo namna ya kupokea vifaranga na ni namna ya kuwaandalia ili wasipate madhara. Katika usafi wa aina hii, vifaranga wako hawawezi kuugua, hawawezi kuugua hata kidogo. Na sasa hapa nimekwisha kuandaa vyombo vya maji vilivyo safi na salama, lakini nimeandaa glucose. Kwa nini glucose? Glucose wote tunajua kwamba inaongeza nguvu kwa kifaranga, kwa sababu wametoka safari, wamechoka. Tunawapa kwanza glucose kwa masaa 2 au matatu, alafu baada ya hapo tunawapa antibiotic na vitamin. Kama umepata antibiotic ambayo ina vitamini ndani, is well and good. Lakini kama umepata antibiotic vitamin ambayo ni yenyewe ni alone vitamin tu, alafu unatakiwa uwe na antibiotic pia ili uzichanganye uweze kuwapa. Lakini mimi kwa leo hapa nitakuwa na vitamini ambayo tayari ina antibiotic ndani. Kwa hiyo nitakuwa na dawa moja tu ya vitamini ambayo nitawachanganyia kwenye maji baada tu ya kuondoa ile glucose. Ile glucose watakunywa kwa masaa 2 tu au matatu. Nitatoa alafu nitawawekea ile vitamini. Hiyo vitamini ndio watakunywa kwa masaa 24. Maji natakiwa ubadilishe kila baada ya masaa 24. Nikiweka usiku huu, kesho jioni ndio nitabadilisha maji. Nikiweka kesho jioni mpaka kesho kutwa labda jioni kama hajaisha ndio nitabadilisha maji. Nabadilisha kwa nini? Kwa sababu ukishabadilisha yale maji yakishakaa masaa 24, tayari kile chombo anachonywea maji pale chini anapotuama maji panakuwa panateleza, na utelezi unajua maana yake nini? Ni wadudu tayari wameshaingia. Hautakiwi kuendelea kuwanywesha kuku kwa sababu utakuwa unawasababishia magonjwa na maradhi. Kwa hiyo hiyo ndio ninavyoweza kukusaidia na kukueleza namna ya kuandaa mazingira ya kuwapokea vifaranga. Unaweza ukaona hapa nimeunganisha hii singboard. Hii singboard ni moja tu, nimenunua moja tu 20,000. Alafu nikaichana katikati. Alafu hapa nimeiunganisha. Yaani sijaiunganisha kwa, nimeweka tu kwa umeona ile tofali, nimeunganisha kipande hiki na kipande hiki, nimeshindilia na hilo tofali. Kwa hiyo nikimaliza kazi yangu hapa naitoa, natoa vipande viwili vinavyojitegemea, kila kipande peke yake. Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao ni tofauti. Labda na huku mwishoni pia nimeshikizia tofali. Nafikiri unaliona lile pale. Kwa hiyo ni just artificial, sio kitu cha kudumu. Lakini pia na huku mwishoni pia nimeshikizia tofali. Nafikiri umeona. Nimekimbia kona, nimekimbia kona kwa sababu hawa vifaranga wana tabia ya kukimbilia kwenye kona na kujikumbatisha. Wakijikumbatisha pamoja hivi kwenye kona, lazima wengine wanakufa kwa kukosa hewa. Kwa hiyo unaona nimeikimbia kona ile pale, nimeweka katikati ya ukuta, lakini nimeikimbia kona ile kule. Labda nisogee uione vizuri. Nimeikimbia kona hii huko katikati ya ukuta. Kwa hiyo hapa hapana kona hapa. Watakaa vizuri sana. Hakuna kifaranga ambaye atabanwa kiasi kwamba afichwe na wenzie wakose hewa. This is my lesson for today. Siku ya kupokea vifaranga of course inakuwa ni hectic. Sio siku ya kucheza cheza kidogo. Ni siku ambayo unatakiwa uwe very busy na uwe serious na kile unachokifanya, kwa sababu tayari umeshachezea pesa, umeshatumia pesa. Sasa kama umetumia pesa, unatakiwa uhakikishe unatengeneza mazingira ambayo utaiokoa hiyo pesa yako na uirudishe pengine na faida, kwa sababu saa hizi ni usiku, nitakuwa nilale kama nilivyokuambia ni saa 3, sasa saa 4 kasoro, nitakuwa nilale, lakini niko hapa. Kwa hiyo natakiwa nipate faida ya money work. Nguvu yangu ambayo naitumia ni kama ningemwajiri mfanyakazi, kwa hiyo ningemlipa. Kwa hiyo lazima nihakikishe natengeneza kila kitu kiko sawa, ili kwamba niweze kupata faida kwa maumivu ambayo labda ninayapitia katika mchaka mchaka huu. For today I think itakuwa is over. Then tutaonana kesho nitakapokuletea vifaranga vikiwa tayari ndani ya boda na maji. I love you. Don't forget to subscribe. And this is my channel. Welcome back my viewers. I love you. I care for you. Ask any questions, suggestion.
Mimi napokea na ninajibu. Kuna mmoja ameniambia kwamba nipate kwenye WhatsApp. Kama unipati kwenye WhatsApp, jaribu kunipigia. Ukinipigia namba ikiingia kwangu mimi nitaisave, then nitakutext wewe kwa WhatsApp. I don't know where is the problem, kwa nini unipati, lakini mimi nipo kwenye WhatsApp masaa 24. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari nipo kwenye WhatsApp. Nina magrupu mengi sana nafanya nayo kazi. Nipo kwenye WhatsApp 24 hours, sifungi simu. Kwa hiyo kama unipati, jaribu kunipigia, then ukishanipigia alafu mimi nitasave namba yako, nitakutafuta kwa WhatsApp. Then our code number +255, +255 Tanzania, +255. Hiyo ni code number yetu, but my number 0752734210. Hiyo ndo namba yangu. Nawapenda sana, ninawajali. Usiku mwema, usingizi mnono, mpate ndoto njema, na Mungu awalinde, awatunze. Tutaonana hapo baadaye. Ciao.